Nataka tuangalie neno la Mungu kwa kifupi sana, alafu kisha tutaingia kwenye maombi. Nataka tuangalie neno fupi sana, neno ambalo lenye nguvu, ambalo litakwenda kutubeba siku ya leo. Mwambie jirani yako uko tayari sasa? Mwambie una uhakika kama uko tayari? Ehe. Alafu muangalie akwambie, akujibu kama yuko kweli ana uhakika yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuangalie neno la Mungu na lenye kichwa cha habari kinachosema jiwe la pembeni. Jiwe la pembeni. Mwambie jirani yako jiwe la pembeni. Naomba uandike kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 7. Andika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 7. Alafu andika tena Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 11. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 11. Umeandika? Alafu andika Marko 12 mstari wa 10. Marko 12 mstari wa 10. Alafu andika Mathayo 21 mstari wa 42. Narudia tena hiyo mistari. Waraka wa kwanza Petro sura ya 2 mstari wa 7. Matendo ya Mitume 4 mstari wa 11. Alafu Luka 20 mstari wa 17. Marko 12 mstari wa 10 na Mathayo 21 mstari wa 42. Nimekupa hiyo mistari ili usisahau. Nitakaporudi hapo nitakuuliza hiyo mistari, basi utanitajia. Lakini mstari ambao nataka tuanzie nao kusoma kwanza, nataka tuangalie Isaya sura ya 28 mstari wa 16. Isaya 28 mstari wa 16. Alafu andika Zekaria 10, Zekaria 10 mstari wa 4. Aya, tunasoma sasa Isaya, alafu tutasoma Zekaria. Neno la Mungu linasema ya kwamba kwa ajili ya hayo Mungu asema hivi: tazama naweka jiwe katika Sayuni, liwe msingi, jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni, jiwe lililojaribiwa. Jiwe la wapi? Anasema lenye thamani, msingi ulio imara, yeye aaminie atafanya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha, inatuambia mambo ya msingi kwanza kwa habari ya jiwe la pembeni. Inasema kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni. Kuna mkato pale. Anasema kwa ajili ya hayo tazama nitaweka jiwe Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ya kwamba kuna mambo ambayo yanamsukuma Mungu aweke jiwe. Anasema kwa ajili ya hayo Bwana Mungu asema hivi, tazama naweka jiwe katika Sayuni. Kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hayo. Ukisikiliza vizuri mstari wa 14 anasema Nyuma tu kidogo pale anasema, basi lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau. Anasema lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau, mnao watawala watu hawa walio ndani ya Yerusalemu. Lisikieni neno la Bwana enyi watu wenye dharau, mnao watenda vibaya watakatifu wa Mungu. Lisikieni neno la Bwana ninyi wa mataifa, mnaowacheka watu wa Mungu. Anasema kwa sababu mmesema, tumefanya agano na mauti, tumepatana na kuzimu, pigo lifurikalo litakapopita halitatufikia sisi, kwa maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu, tumejificha chini ya maneno yasiyo kweli. Ndio anasema sasa, kwa ajili ya hayo naweka jiwe katika Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia kuna mambo yaliyomsukuma akaliweka jiwe. Anasema Elia akaona wa mataifa, lakini mle mle ndani ya Yerusalemu wananena maneno ya machafu. Wengine wanasema ya kwamba sisi tumeshaweka maagano na nguvu za giza. Wengine wanasema sisi maagano na kifo hatuwezi kufa. Wengine wanasema maneno ya uongo, wanasingizia, wanacheka wenzao walio watakatifu, wanaodharau. Wanasema ninyi mmepotea njia, huko mnakokwenda mnahangaika. Mungu anasema kwa ajili ya maneno hayo naweka jiwe. Kwa nini anasema naweka jiwe? Jiwe ni ishara ya ugumu. Jiwe ni ishara ya ugumu. Jiwe ni ishara ya kitu ambacho kinatumika sehemu ngumu ili kuweza kubeba sehemu zilizo na uzito. Huwezi ukaweka sponge unapotaka kuweka kitu kigumu. Hata gari inapotaka uizuie isiende mbele, huwezi ukaweka kitu laini, unaweka jiwe, kitu kigumu kizuie gari isiweze kusogea mbele kama kuna mtelemko. Kwa hiyo Mungu anazungumza, anasema mimi nitaweka jiwe. Anasema jiwe. Anasema kwa ajili ya hayo. Anamaanisha nini? Alipoangalia kizazi na manabii ambao alikuwa amewaweka wakati huu, aliwaona ni manabii wepesi ambao hawawezi kuhimili mambo magumu. Ni watu ambao hawawezi kustahimili mambo mazito. Ni watu ambao hawawezi kusimama nyakati ngumu. Ni watu ambao hawawezi kusimama vizuri nyakati za kujaribiwa. Anazungumza, ninapokiangalia kizazi nakiona ni kizazi ambacho kina moyo mgumu sana, kizazi ambacho kina ushirikina mwingi sana, kizazi ambacho kinapenda uchawi sana, kizazi kinaamini miungu sana, kinaamini waganga sana. Anasema ili kuweza kutoboa kwa hiki, anasema lazima nimtafute mtumishi ambaye atakuwa ni kama jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anaanza kutufundisha kwamba unapoona mambo magumu na wewe unakuwa nini? Unakuwa mgumu. Unapoona mambo mazito na wewe unakuwa mzito. Ukiona mambo magumu usiwe mwepesi. Ukiona mambo magumu na wewe kuwa mgumu. Na ndio maana Mungu anasema katika nyakati hizi za ugumu huu na ninachokiona, anasema mimi nitaweka jiwe katikati ya Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kusema, anasema naweka jiwe katika Sayuni, alafu anasema liwe msingi. Jiwe lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani. Alafu anasema msingi ulio imara. Mungu anatufundisha. Tunafahamu kabisa kwamba mahali palipo na uharibifu Mungu hawezi akaenda milimani akaporomosha mawe. Alikuwa anamaanisha mtu, anamzungumzia mtu ambaye anakuja kusimama katika kizazi kigumu, anakuja kupita katika kizazi kilicho kizito. Anamaanisha mtu ambaye hatazimia moyo, anamaanisha mtu ambaye hatachoka haraka, anamaanisha mtu ambaye hatakata tamaa, ambaye yeye atakuwa ni mfano wa jiwe, ambaye atapita nyakati ngumu, atapita katika vipindi vigumu, ambaye atasimama kwa ajili ya uzao, ambaye atasimama kwa ajili ya taifa, ambaye atasimama na kuona matokeo hata nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatufundisha, inatuambia ya kwamba nyakati ngumu ndio nyakati ambazo Mungu anasimamisha watu wagumu. Nyakati za vita ndizo nyakati ambazo Mungu anainua majemadari wa kushinda vita kwa niaba ya wengine. Muulize jirani yako, uko tayari kushinda vita kwa ajili ya wengine? Kwa hivyo Mungu alipoangalia katika taifa akaona hakuna mtu ambaye anaweza kusimama nyakati ngumu, akaamua achague mtu mgumu. Katika maisha yako ukishinda kusimama nyakati ngumu, lazima Mungu itabidi akutegemeze kwa mtu mwingine wa kukusaidia. Na ndio maana unaona katika makanisa tuna wachungaji, tuna wainjilisti. Kwa nini? Mungu anawapitisha, anawaimarisha kwa sababu wawe mawe kwa ajili ya wengine. Unapowaona wachungaji wanaosimama, usizani kwamba wenyewe hawajapitia magumu. Ukija ukazungumza na mchungaji hawa hapa, akikusimulia atakwambia mazito ambayo amepitia. Mwambie jirani yako mambo mazito.
Ukizungumza na mama yangu hapa, mchungaji Dr. Ruth Rioba, atakwambia mazito ambayo ameyapitia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ili aweze kukuamini lazima uwe na uwezo wa kustahimili kipindi kigumu. Mungu ili aweze kukuamini lazima uwe una uwezo wa kustahimili kipindi gani? Kipindi kigumu. Kipindi kigumu ndio kipindi cha kupambanua nani ni nani, nani mwoga, nani mwerevu, nani mzito, nani anaweza, nani hawezi, nani anakimbia, nani anabaki. Kipindi kigumu ndio kipindi cha kujua nani ambaye ndio ana uwezo wa kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mambo yanakwenda vizuri, kila mtu anashangilia anafurahia, hapo huwezi kutafuta mtu mgumu. Kama unataka kupima watoto nyumbani, nani yuko shujaa, nani yuko imara, nani ana mdomo mrefu, nani ana mdomo mfupi, walaze na njaa siku mbili, utajua nani mgumu, utamjua nani mdomo uko mrefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza ukapata picha sasa. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anatafuta watumishi wake, huwa anaacha wakati mwingine kidogo kuna mambo wachangamke changamke ya wachangamshe, alafu anakaa anachungulia namna, anasema kati ya wale nani pale nimchague, nani pale, nani pale, nani pale. Anamwangalia anasema yule anafaa kwa sababu ameweza kustahimili kipindi gani? Kigumu. Basi muulize jirani yako, mwambie wewe jiwe kweli kweli la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo anasema ili jiwe, anasema kwamba analichagua jiwe la pembeni, alafu anasema kwamba liwe msingi. Lakini anasema ili liwe msingi, anasema hilo jiwe, anasema lililojaribiwa kwanza. Maana yake limepitishwa katika mambo mengi magumu, mazito mazito, changamoto nzito nzito ambazo likaweza likavuka imara. Anasema sasa hili liwe jiwe la pembeni. Kwa nini anasema jiwe la pembeni? Nyumba msingi wake mkubwa ni kona. Kona zikiharibika, nyumba imeharibika. Ndio maana nyufa, angalia, mara chache kutokea kwenye kona. Nyufa mara nyingi zinatokea katikati ya ukuta. Maana yake kama ni fundi mjanja akitaka nyumba yake iwe imara, anahakikisha anaweka kona nyingi kwenye nyumba yake, anapunguza nini? Anapunguza ulegevu. Na ndio maana unaona katika nyumba ukuta unapokuwa mrefu huwa wanautenganisha ukuta, wanaweka nguzo. Nguzo ni ishara ya uimara wa pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona maisha yako lazima uyajenge kwa mtazamo ambao anatazama Mungu. Mungu hatazami ulegelege, Mungu anatazama uzito, anatazama ugumu, anatazama uimara, anatazama kama kweli unaweza kustahimili. Na ndio maana Bwana Yesu mara nyingi alikuwa anawaambia wanafunzi wake, hamkuweza kukesha nami hata lisali moja. Manake Yesu anawaangalia mitume, anasema lakini naelewa kwa nini nyinyi hamuwezi. Na ndio maana anawaambia msitoke hapa, msitoke hapa mpaka mtakapopokea nini? Nguvu. Kwa hiyo maana yake anajua uimara, anajua maisha yako ya wokovu ukikosa nguvu lazima utasombwa na upepo wa majaribu. Maisha yako lazima yawe yamejazwa Roho Mtakatifu, Roho wa nguvu, Roho wa uweza. Muulize jirani yako, una nguvu ya soda wewe ama una nguvu ya Roho Mtakatifu? Hebu muulize tena, una nguvu ya Pepsi ama una nguvu ya Roho Mtakatifu? Wewe mwenyewe unawajua nguvu ya Pepsi huwa siku zote wanakuja moto sana kwenye wokovu. Wanakuja sana kwenye moto kwenye wokovu. Utamuona hapa mbele kila siku yuko mbele. Lakini mtafute baada ya miezi mitatu utasikia alisharudi zake kule alikotoka. Nguvu ya soda huyo. Ukimwona mtu tu yuko kwenye familia, alikuja mwanzoni, honey I love you, honey I love you, lakini wakapitia kwenye changamoto hapo akasema naona nilikosea, nguvu ya soda. Sasa swali ni kuchagua. Muulize jirani yako, unachagua vipi? Unachagua nguvu ya soda ama unachagua nguvu ya Roho Mtakatifu? Sasa hapo ndipo ambapo huwa nawaambiaga hata vijana na mabinti, wewe unapochagua, mimi niwaambieni ukweli. Niwaambieni ukweli. Na hii niwaambieni ukweli. Ukimwona kijana anakuja kanisani, yuko anasoma neno, na kwa taarifa yako mike na wakati lazima. Sasa wewe unamwona kijana hata kwenye maombi yenyewe hatoki jasho. Yaani kwenye maombi anaomba kistaarabu, hata jasho hataki kutoka. Wakati Biblia inasema Yesu aliomba mpaka jasho liligeuka kuwa nini? Lilitoka kama matone ya nini? Matano ya damu. Yaani mtu anaomba hata jasho hawezi kutoka. Alafu bora maombi yenyewe yangekuwa ya kumshukuru Mungu. Maana maombi ya kumshukuru Mungu unaweza ukakaa namna hii, ukakaa hapa namna hii, ukatulia, ukapiga maombi. Lakini maombi yenyewe ndio tutasema raba saka poko shoko. Alafu hata ukiinua shati namna hii hakuna kajasho namna hii. Hey. Sasa huyo maana yake ndio hiyo hiyo. Maana yake Waswahili wanasema kafiri waachi nini? Aachi asili yake. Sasa kwa hiyo Mungu anasema ya kwamba katika wokovu lazima achague watu ambao wanaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lazima waweze kufanya nini? Kustahimili. Kwa hiyo Mungu Jiwe. Ndio maana anasema mimi nachagua jiwe, alafu anasema lazima nilijaribu kwanza. Na ndio maana Musa alikuwa ni jiwe la Israeli kuwatoa kuingia Kanaani. Ili aweze kumkomaza ilibidi amruhusu atoke kwenye kiti cha ufalme ampitishe jangwani. Alipompitisha jangwani akakaa miaka 40 anachunga kondoo. Mungu anamwangalia mzee Yese, anamwangalia mzee Yese, anajua nimepata baba mkwe anajua nimepata mkwe shupavu wa kusaidia kulisha kondoo. Mungu anasema nampata mchunga kondoo wa Israeli. Anaanza kumkomaza miaka 40 anakata mbuga. Alikuwa amezoea kukaa ikulu kwa Magufuli, lakini sasa hivi yuko maporini anachunga ng'ombe, jua linamwakia, majani yamekauka, maji anatembea na kibuyu. Wakati alikuwa maji ya kunywa analetewa, maji ya kuoga alikuwa anakwenda kwenye swimming pool, lakini sasa hivi maji ya kuoga inabidi asubirie, acheze na kinyesi cha mbuzi aje aoge jioni kuanzia asubuhi. Alikuwa anavikwa mavazi mazuri, lakini sasa anavaa lubega. Alikuwa anatembea akiwa na wanajeshi wamemzunguka, lakini sasa hivi ana wanajeshi waitwao mbuzi na kondoo wamemzunguka na kengele bebere bebere, anatembea nao. Mungu anamwangalia mzee, anasema nimepata mkwe. Mungu anasema nimepata jiwe la kuvusha taifa la Israeli. Anaenda kuzungumza na Musa, anaongea na Musa, anamwambia Musa nimekuchagua. Musa anasema siwezi, anasema mchague kaka yangu Haruni. Alafu Mungu akumwambia Musa, ni sawa sana kumwambia Musa, Haruni amekaa nyumbani na kula ubwabwa wake, wewe umekaa huko jangwani, mtatembea miaka 40 jangwani, wewe una qualify. Nimekupitisha miaka 40 jangwani, naona mbele taifa linakwenda kutembea miaka 40 jangwani. Na mhitaji mtu ambaye amekaa jangwani miaka 40, ana uzoefu na jangwa, amejitengenezea sifa za jangwani, anajua vichochoro vya jangwani, anajua mazingira ya jangwani, anajua maji yakikosekana awapeleke wapi wakanywe maji, anajua mambo yakiwa magumu akimbilie mlima gani, anajua mlima Sayuni uko wapi, anajua jangwa liko wapi, anajua pale Shilo kuko wapi, anajua Sinai iko wapi. Hamtafuti Haruni aliyekaa nyumbani kule kwa Farao, anasubiria abebe mawe apeleke juu akajenge. Anasema wewe unafaa kwa sababu safari yako ni ya miaka 40, nimekupitisha tayari, wewe ni jiwe, wewe ni jiwe miaka 40 jangwani. Maana ukiangalia sana maisha yetu sisi, huwa nawaambia watumishi wa Mungu wengi tu na watu wengi sana wanawaambia, kama maono yako yasipofika mbinguni utakomea safari njiani. Macho yako yasipotoboa kule mbinguni utakomea safari njiani. Macho yako yasipoona kule kwenye kiti cha enzi cha Jehova juu, utakomea jangwani, hautavuka mto Yordani kuingia Kanaani. Lazima uone kule mbele. Kwa sababu gani? Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu anamwambia Musa, nakutaka wewe ulitumikia taifa la Israeli, nataka uwakomboe. Anasema mimi siwezi kuongea. Mungu anamwambia kuongea. Maandishi ya kuongea hata kwenye kanga zipo na yanaandikwa yale maandishi ya taarabu. Wewe unazungumza kuongea, mimi nahitaji kuongea, nahitaji mtu aliyekomaa aongoze taifa la Israeli. Musa anasema mimi nina kigugumizi, nina kigugumizi. Mwambie kakaangu Haruni, mwambie kakako Haruni. Kwa sababu anajua kupiga porojo nyingi. Mungu haangalii porojo nyingi, anaangalia uwezo kama umekomaa maishani mwako. Oh, glory, glory to God. Mungu haangalii namna gani unajua kusema maneno mengi, anaangalia una uwezo wa kuhimili maneno mengi kiasi gani. Mungu haangalii namna ambavyo unaweza kutupwa na wewe kujibu majibu ya watu. Anaangalia namna gani una uwezo kusimama imara. Unasikia watu wanakusema vibaya, lakini ukasimama imara ukasema namwangalia Mungu. Mungu haangalii uwezo, una uwezo kiasi gani kurudisha majibu matusi wanayokutukana. Anaangalia una uimara kiasi gani wa kustahimili matusi wanayokutukana na bado ukalinda amani yako ya moyo. Huo ndio komavu, hilo ndio jiwe Yesu anaitafuta. Glory to God. Mwambie jirani yako, Mungu anatafuta majiwe ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema jiwe la msingi lililojaribiwa, jiwe la pembeni lenye thamani. Wewe unatafuta kuwa na thamani, alafu hutaki kuchimbuliwa chini. Kaubaki chini kama dhahabu bila kuchimbuliwa. Nani alikwambia dhahabu ina thamani ikiwa chini ya udongo? Nani alikwambia dhahabu ina thamani ikibaki chini ya udongo? Hauwezi kuwa na thamani, lazima utolewe juu. Lazima upepetwe kidogo, lazima usafishwe kidogo, lazima uunguzwe kidogo, lazima upitishwe kwenye maji, lazima upitishwe kwenye tanuri kidogo ili ung'ae, ili uweze kutoka vizuri. Hata jiwe lenyewe la pembeni usifikiri linachukuliwa tu kule mlimani, linachongwa kidogo. Kuna wale wataalamu wa kuchonga mawe ambao wanalichonga jiwe la pembeni linakuwa kama tofali. Wakati wanalichonga wanakuwa na nyundo, wanapiga namna hii, wanapiga namna hii. Wakati mwingine akiona gumu sana, kuna namna ambayo wanalichoma moto kidogo kiupande upande, alafu kile kipande wanakikata namna hii, kwa sababu wakati ule ambapo Mungu anatengeneza jiwe La pembeni lazima achonge, lazima alitengeneze, lazima aliandae, lazima atengeneze shape. Majaribu yanatengeneza shape. Majaribu yanakuwekea umbile ambalo Mungu analitaka. Majaribu yanakutengenezea lile shape ambayo Mungu anaitaka. Anasema hii ni shape, hii ni shape. Ili uweze kutengeneza plastiki kikombe lazima uichome moto kidogo, ilainike kidogo ili aweze kuitengeneza. Ndio maana Mungu anasema shingo ngumu, usikaze shingo ngumu. Ili uweze kutengenezwa na Mungu lazima kidogo kuna wakati ukubali. Changamoto unapitia, unasema ndio napitia changamoto, lakini najua mimi ni sawa sawa na jiwe, ninachongwa wakati huu ili niibuke nikakae pembeni, niwe mzigo, nibebe mzigo mkubwa, ili Mungu aweze kuniamini. Lazima nichongwe. Mwambie jirani yako, uko tayari? Uko tayari? Hapa sitakwambia utapokea gari kesho. Najuaje kama mvivu je? Nitakwambiaje kesho unajenga nyumba kama uvivu je? Hata kiwanja hutaki kununua, mimi nitajuaje? Bwana Yesu asifiwe. Kama hata mpango wa kununua nyumba huna, nitasemaje pokea nyumba? Maana Biblia imesema nawe utakusudia nini? Neno nalo litafanya nini? Litathibitika. Sasa mwingine hata kukusudia hajakusudia, afu unamwambia pokea gari, pokea gari. Kesho amekaa nyumbani anasubiria apokee gari, afu anasema mchungaji muongo, sina huo mpango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anazungumza, anasema jiwe la pembeni, anazungumza jiwe la pembeni, anasema ambalo ni la thamani, msingi ulio imara. Kwa hiyo Mungu kati anachonga jiwe la pembeni, kumbe macho yake yanatazama msingi. Analitengeneza jiwe la pembeni, macho yake yanatazama msingi unaokwenda kuimarishwa na hilo jiwe. Kwa hiyo unapopita, ndio maana Biblia inasema alimwambia Petro, akamwambia hivi, Petro, angalia, Ibilisi ameniomba afanye nini? Awapepete kama nini? Kama ngano. Alafu anasema lakini mimi nimekuombea wewe imani yako usifanye nini? Isitindike. Anasema utakapoimarika waimarishe na wenzako. Utakapoimarika wewe ndio msingi. Na anasema Petro, wewe ni jiwe, juu ya mwamba huu ninalijenga kanisa langu, na malango ya kuzimu hayatafanya nini? Hayataliweza, kwa sababu nimekuchonga, nimekupima, nimekupitisha, ninaona unastahili kuwa imara. Hata Ibilisi akija kukutikisa hautikisiki, umesimama imara namna hii. Majaribu yakija hayakutikishi, umesimama imara namna hii, kwa sababu wewe ni jiwe la pembeni, mwamba ulio imara, tena juu ya mwamba ulio shujaa zaidi, Kristo Yesu. Unatembea unaenda kazini kama uko juu ya mwamba Kristo Yesu. Unasema nimechongwa mimi, usinisahau, nimechongwa mimi, usinibabaishe, nimechongwa mimi, na natembea juu ya mwamba imara wa Yesu Kristo. Sitikisiki, niko nimesimama imara kwa sababu ninajua nimechongwa mimi, ni jiwe la pembeni. Glory, glory, glory to God. Glory to God. Hebu tuone sasa baadhi ya mifano ya mawe ya pembeni. Tuone baadhi ya mifano ya mawe ya pembeni ambayo Bwana aliyachonga. Biblia inazungumza kwa habari ya mtu mmoja. Tuangalie katika kitabu kile cha Waamuzi sura ya 11. Basi huyo Yefta, kuanzia mstari wa kwanza. Basi huyo Yefta Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yefta. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa wakamtoa Yefta. Hapo walipokuwa wakubwa wakamtoa nani? Yefta. Biblia inatuambia Yefta hakubahatika kuzaliwa katika ndoa, alikuwa ni mtoto wa kahaba. Alipozaliwa mtoto wa kahaba, bahati mbaya mtoto wa kahaba ndio alikuwa mtoto wa kwanza. Sasa kwa lugha nyepesi, zamani katika Israeli wanapomuita mtoto wa kahaba, yani ni sawa na kusema son of the bastard kwa mwanaume, lakini kwa mwanamke walikuwa wanamuita son of, okay, hilo neno. Kwa hiyo maana yake walikuwa wanamuita mtu yeyote ambaye alizaliwa nje ya ndoa walikuwa wanamuita mtoto wa kahaba. Kwa hiyo maana yake Yefta hakuzaliwa katika ndoa, lakini ndio alikuwa wa kwanza. Baadaye baba yake anashtuka, Anasema kwamba pengine alifanya makosa kwa yule mwanamke. Anasema sasa nataka kuoa. Anaoa mwanamke mwingine, anamwacha yule aliyemzalisha, anaoa sasa. Anafanya ndoa kama wengine, kisha katika ile ndoa anapata watoto, lakini Yefta ni mkubwa, anawalea wale watoto tangu wadogo. Biblia inasema walipokuwa wakubwa, maana yake ni kwamba kuna wakati walipokuwa wachanga, kwa sababu yeye ndio alikuwa wa kwanza. Maana yake alikuwa anajijua kwamba hakuzaliwa kwenye ndoa, kwa hiyo heshima alikuwa hana, lakini aliwalea wale watoto. Ikafika wakati wanamdharau, wakaanza kumuita, wewe ni mtu sio mwenzetu, wewe ni mtoto wa kahaba, hufai kukaa katikati yetu. Japokuwa kweli aliwalea, japokuwa kweli aliwatunza wakiwa vichanga, mpaka wamekuwa na waona sasa wamekomaa, wanasema wewe sio ndugu yetu, ondoka nyumbani kwetu. Wamekuwa wengi sasa, na sasa hawamtaki, japokuwa aliwalea. Kwa lugha nyepesi ni kwamba katika kipindi hiki ambacho Yefta anafukuzwa ni wakati ambapo ametenda mema kwa watoto wale, amewalea, amewatunza, angeweza kuwaua, angeweza kuwafanyia kitu chochote, hakujali kwamba mimi ni mtoto wa kahaba, lakini aliwatunza wale watoto wa vijana wa baba yake, kwa sababu alikuwa anajua hawa ni ndugu zangu. Lakini walipokuwa wakamgeuka, kwa sababu na wenyewe sasa wameacha kunyonya, sasa hawana harufu ya maziwa sasa, na wenyewe wana ndevu sasa kama mchungaji Stanford sasa, na wenyewe wana kazi sasa, wanafanya, wana biashara sasa, wana maisha sasa, na wenyewe wana kipato, hawamuombi tena Yefta, na wenyewe sasa hivi wanajitegemea sasa pale nyumbani, wana uwezo wa kujihudumia sasa, dharau zimewafika sasa, ule ujasiri waliokuwa nao sasa wameupata sasa. Zamani walikuwa wanamuita kaka, sasa hivi wanamuita sio kaka, ila ni mtoto wa kahaba. Hawamtaki tena, wamesahau mema aliyowatendea. Alafu inafika wakati wanamwambia sasa, ondoka kwetu, we ni mtoto wa kahaba. Yefta anasema sawa, mimi naondoka, mtoto wa kahaba. Wamesahau wema aliyowatendea. Lakini wakati huu wote mambo haya yote yanatokea, kwa nini Mungu? Ndipo pale wengine wanaposema Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini umeniacha mimi? Kwa nini umenidharau mimi? Kwa nini mbona mambo yalikuwa yanakwenda hivi? Mbona sasa mambo yameharibika? Kwa nini katika ukoo wetu mbona mambo yanakwenda hivi? Kwa nini kwenye shughuli zangu mbona mambo yanakwenda hivi? Mbona umeachilia wameinuka kinyume na mimi? Mbona umeacha wametoka, hawasemei mema tena, wanasemea mabaya tena? Wakati huu Yefta alikuwa amekaa anahuzunika. Watu waliowasaidia sasa wanamsukuma mbali. Watu waliowatendea mema sasa hawamtaki. Watu waliowalea sasa wamekuwa na wenyewe wanasema nenda mbali. Mwambie jirani yako jiwe la pembeni. Biblia inaendelea kusema, inasema mkewe huyo Gileadi alimzalia wana, na wao wana wa mkewe hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa wakamtoa Yefta. Wamekuwa wakubwa sasa na wenyewe wana uwezo, wakamwambia ondoka zako, nenda huko ulikotoka. Wakasema haya, nenda huko. Wanasema wakamtoa Yefta na kumwambia wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu. Mtu ambaye mali alizitunza, hakuiba tangu akiwa mdogo, kwa uaminifu alizitunza mali. Sasa na wenyewe wamekuwa na ndevu zimeota, wanasema utaiba mali za baba yetu wewe. Wakati nimekaa nazo miaka 30 40, naangalia nyumba ya baba yangu, ingawa mimi sio mtoto, nipo hapa, lakini nyinyi mmekuja baadaye mnaniambia nitakuwa mwizi. Mwambie jirani yako wanadamu. Na ndio maana Mungu hataki kujiita mwanadamu. Ndio maana anasema Mungu si mwanadamu hata afanye nini? Aseme uongo. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3. Okay, wanasema wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu kwa sababu wewe mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu wa mabaradhuri walikwenda na kutangamana Yefta. Watu mabaradhuri wakaenda naye, wakatangamana na Yefta, wakatoka kwenda pamoja naye. Maana wale watu waliokataliwa, watu waliotengwa, watu ambao wana uchungu moyoni, wakatoka wakasema Yefta amekataliwa kama sisi, anafanana na sisi, yuko kama sisi, ni mwenzetu huyu, tunaweza tukaambatana naye. Yesu Kristo anajiita yeye ni jiwe la pembeni, amekataliwa na taifa la Israeli, aliishi katika umaskini, alipitia tabu, alitemewa mate, alikuwa kama sisi, na sisi wengine tuliomuona tukasema huyu amepitia kama ya kwetu zaidi yetu, huyu ameonewa kama sisi lakini zaidi yetu, ameteswa kama sisi lakini yeye amezidi sana, maana yeye amekufa kwa ajili yetu. Sisi hatukufa ingawa tumeonewa sana. Tunasema huyu anatufaa kuwa mwenzetu, tunaokoka, tunakwenda, tunamfuata, tunaambatana naye, tunasema Yesu tunakwenda na wewe, tunakufuata wewe. Sisi tulioitwa mabaradhuli sasa tumeokoka, tunakufuata Yesu ambaye ni baradhuli mwenzetu. Tuna dunia ambayo inasema ina mambo yake, tunaungana na wewe Yesu ambaye dunia imekukataa, nasi tuliokataliwa na dunia tunaambatana na wewe kwa sababu tumeona wewe ni mwenzetu. Ndio wale mabaradhuli wanaungana na Yefta, sasa wanampenda Yefta, wanafuatana naye, lakini aliyekataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Biblia inatuambia sasa, Biblia inatuambia sasa, kwa sababu tumeona kila jiwe lazima litengenezwe kwa ajili ya kusudi la kuimarisha msingi. Kwa hiyo tunataka tuone kusudi la huyu Yefta, kwa nini anapitia hayo, kumuimarisha kwa ajili ya lengo gani? Mstari wa 4 nasema ikawa baadaye wana wa Amoni wakapigana na Israeli.
Ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wale wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yefta, wale wale wa Gileadi, wale wale wa Gileadi, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Kwa hiyo wale wale wa Gileadi sasa, vita imekuja sasa, wale watoto ambao walikuwa wamekuwa sasa na wenyewe wana ndevu, vita imeingia sasa. Ndio wakati ule kudhihirisha kama wewe ni jiwe ama wewe ni udongo. Sasa tunataka tuone sasa, vita imekuja wakati wa sasa tunataka tushuhudie sasa. Biblia inasema ya kwamba ikatukia hapo wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtoa huyo Yefta katika ile nchi ya Tobu, wakamwambia Yefta, njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Maana yake tuna haja kupigana na wana wa Amoni, lakini hatuna kichwa. Wote hawa tulionao ni mabwanyenye, wamezoea kula ubwabwa jioni na futari, hawawezi kupigana vita. Wewe ndio jiwe. Tunatambua wewe ni mtoto wa kahaba, lakini wewe ndio jiwe letu, ndio kichwa chetu. Maana yake ni kwamba sisi ni wastaarabu, lakini kati yetu hakuna jiwe la kuimarisha kizazi chetu. Sisi tumesoma, wewe hauna shule, lakini tunaelewa kwenye mambo haya wewe ndio tunakutumia. Tunajua wewe ndio uimara wetu sasa. Maana yake tunaelewa ya kwamba sisi ni wajanja sana, maneno mengi, lakini ikija kwenye matendo, kwenye utekelezaji, tunajua wewe ndio shujaa. Wewe ndio mwenyewe unayeweza kushinda kwenye mambo haya. Alafu Yefta anawaangalia, anasema mimi ni mtoto niliyekataliwa. Anasema mimi ndio mmenikataa. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kila mmoja ana jukumu ambalo Mungu amempa. Maana yake jukumu alilokupa Mungu lazima kupitishe wakati wa kuandaliwa kwanza, ili ukifika wakati wenyewe wa kutekeleza jukumu alilokuandalia, watu waone umuhimu wako wakati huu ambapo wao wameshindwa. Sasa wewe ndio unasimama kama jiwe la pembeni sasa, unaonesha uwezo kama jiwe la pembeni sasa, unasema nimeandaliwa kwa ajili ya kusudi la namna hii, nipo kwa ajili ya mambo kama haya, kwangu ni madogo haya, haya ni mepesi kwangu haya. Wewe unapita hayo, sio ni magumu, hayo ni madogo sana, kwa sababu ni jiwe la pembeni. Kazi yako kuimarisha mioyo, misingi ya watu wengi ambao mioyo yao imepondeka, ambao wana hofu. Wakati huo wewe umesimama, wanakuangalia, wanasema tukiwa naye huyu tunavuka salama. Sema amina. Sijui kama naongea na mtu hapa. Wakamwambia njoo wewe uwe kichwa chetu ili tupate kupigana. Maana yake hatuwezi kupigana kwa sababu hatuna kichwa. Maana yake sisi ni mwili, ni kiwiliwili, tuna mikono inayoweza kubeba panga, tuna miguu inayoweza kutembea kwenda vitani, lakini hatuna kichwa cha kupanga mipango, hatuna kichwa chenye mbinu za kuishi jangwani. Soma vizuri hapa, soma vizuri hapa. Biblia inasema hivi, maneno mazuri kabisa. Inasema ndipo Yefta akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu. Nchi ya Tobu ni nchi ambayo ukiisoma kibibilia ilikuwa ni nchi ya tabu sana. Ilikuwa ni nchi ambayo ukiishi inabidi uishi kibabe kibabe. Ilikuwa ni nchi ambayo mabaradhuri ndio walikuwa wanakimbilia huko. Wanaposema mabaradhuri maana yake ni majambazi, wezi, vibaka, wale watu wote waliokataliwa na jamii ndio wanakaa huko. Sasa patia picha wale vibaka wa Manzese wote wale watupwe eneo fulani. Patia picha vibaka wa Chamwino wote wale watupwe eneo fulani. Patia picha vibaka wote wa Mji Mpya Kichangani wote watupwe eneo fulani. Humo humo watupwe na wavuta bangi, humo humo watupwe na walevi, humo humo watupwe. Alafu Yefta ndo anamtupa kule. Alafu patia picha hilo eneo. Sasa unaishi vipi kwenye eneo kama hilo kwanza? Unaishi vipi hapo? Si kama tunakwenda vizuri. Na ndio maana kwa hiyo kule walimtupa, maana yake alikwenda kuandaliwa kwa ajili ya mambo mazito mazito ambayo wao hawawezi kuyaelewa. Kukaa kwako sehemu yenye raha sio kigezo cha kusema ya kwamba Mungu ni mwema. Kukaa kwako maisha akiwa upate changamoto sio kigezo cha kusema ya kwamba Mungu ni mwema. Mungu ni mwema anapokuandaa kwa ajili ya mambo mazito. Come on. Mungu ni mwema anapokuandaa kwa ajili ya kushindania, kupigana kwa ajili ya wengine. Huyo Mungu ni mwema. Lakini Mungu ni mwema anayekufanya legelege, huyo sio Mungu ni mwema. Maana anasema ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu, sio watu legelege. Mungu ni mwema ninapopita majaribu najua kuna mlango wa kutokea. Mungu ni mwema, ananiandaa niwe jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuambiane ukweli, tuondoke kwenye injili ya kudanganyana. Lazima tuondoke, tusimamie misingi ya baba zetu waliotufundisha ya kwamba kwa Yesu vyovyote itavyokuwa sisi ni Yesu tu. Lote lile ni Yesu tu. Mwambie jirani yako, wewe ni jiwe la pembeni ama? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wanakuja namwambia Yefta, tuna vita lakini tumekosa kichwa. Tuna kiwiliwili, kichwa hakipo. Tengeneza umuhimu katika jamii unayoishi. Tengeneza umuhimu kazini unakofanya kazi. Tengeneza umuhimu wako kwenye familia unayoishi. Tengeneza umuhimu wako kanisani unakosali. Tengeneza umuhimu wako kwenye biashara unayofanya. Wewe ni kichwa, usipokuwepo waone kuna kichwa kimemishi katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia ndipo Yefta katika ule mstari sasa. Yefta akawaambia wale wazee, mstari wa 7 wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Ninyi hamkunichukia mimi kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini kunijilia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Oh, niliandaliwa kwa ajili ya majira ya taabu. Niliandaliwa kufanya vizuri zaidi katika mazingira ya taabu. Niliandaliwa nioneshe uwezo wangu zaidi katika mazingira ya taabu. Sawa, we ni maktuu, umezoea kupita kwenye lami. Sasa hivi hamna lami, mvua inanyesha matope. Pita sasa nikuone. Ninyi mlikuwa mnanicheka. Kumbe ninyi ni paso, mmezoea kupita barabarani. Haya sasa mvua inanyesha sasa. Hakuna lami sasa, kuna matope sasa, kuna mashimo sasa. Nione sasa mimi ni Land Cruiser, mlinifukuza barabarani. Mkasema nawatolea moshi kila siku, mniache mtembee peke yenu. Haya sasa kuna matope, pita sasa nikuone. Anawaambia sasa nyinyi imefika majira ya taabu ndio mnanitafuta. Maana yake fursa zako zipo wakati wa taabu. Pale ambapo Mungu anataka uonekane na utukufu wa Mungu uonekane ni kipindi cha taabu. Ndio maana anasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Mungu mwenyewe mtaji wake anapata wakati ambapo watu wanapopitia taabu. Atajihitaje mimi ni Mungu nikuponyaye kama watu hawataki kuugua? Sisemi wewe ugue. Atasemaje mimi ni Bwana wa vita wewe usipopitia vita, asipokushindia? Atajihitaje Yesu Mwokozi kama asipokukomboa? Atajihitaje Jehova Jireh kama asipokupa mahitaji yako? Atajihitaje Jehova Rafa kama asipokuwa na uwezo wa kukuponya? Maana yake tunampima mtu kwa uwezo. Mwambie jirani yako uwezo, onyesha uwezo. Sio maneno mengi, onyesha uwezo. Ndio maana Biblia inasema na maneno yetu yawe nini? Machache. Anasema imani yetu tuoneshe katika matendo. Nikijua una changamoto alafu nakuona huko unadunda na furaha, nasema kweli umekomaa. Lakini ukipitia changamoto, mtaa mzima umegawa maneno, umewaambia kwa jirani, mwambia nina hii na hii, kila mtu anajua mtaani mwako, najua huyu hastahimili, huyu aliumbwa wakati wa raha. Muulize jirani yako, wewe uliumbwa katika wakati wa raha tu? Wakati Biblia inasema unayeweza mambo wakati wa taabu na wakati wa kujiliwa. Maana yake kuna wakati wa kudhikika na wakati wa kujiliwa. Maana yake sisi tumeumbwa kwa ajili ya nyakati zote, majira zote. Hata kwenye magari kuna ile gari ambazo wanaziita hizi ni all weather, na wakati mwingine yani zinapita kokote, majira yoyote. Kwenye lami inakanyaga, kwenye milima inakwenda. Zile wanaziita off road. Kwenye lami inashika namna hii, inatembea, inakimbia. Ukipeleka kwenye mavumbi inakamata namna hii, kwenye mawe inafanya namna hii. Wewe huko umetulia, yenyewe inanungunika. Maana yake ni nini? Ni kwamba kila kitu ambacho Mungu amekusudia, amekusudia uweze kusurvive. Ndio maana anasema nyakati za mwisho kutaibuka mambo mengi, vita, hivi na hivi, hivi na hivi. Halafu anasema lakini najua ninyi mtabaki mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yefta akawaambia, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwa nini mnijia sasa wakati nyinyi mko kwenye taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, kwa ajili ya hayo, kwa ajili ya hizo taabu na kwa ajili ya shida na mambo tuliyokutenda, anasema tumegeuka kukuelekea wewe tena. Tulikupa mgongo, lakini tumetambua wewe ni jiwe la pembeni, nyumba haiwezi kusimama pasipo wewe, tunakurudia tena. Yesu Kristo anasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Yesu hakusema ninyi ni sukari ya ulimwengu. Hata mtoto mchanga analamba sukari, umkuti mtoto mchanga analamba chumvi. Maana yake Yesu alikuwa anasema ya kwamba Ninyi ni watu ambao mnatoa ladha kwa majira na nyakati, sio wakati wote mnatoa ladha. Oh my God. Anasema ya kwamba sukari inatoa ladha wakati wote, lakini chumvi inahitajika sehemu sehemu, majira yake. Kuna majira yake chumvi unahitaji. Huwezi ukatengeneza kachumbari, weka sukari ni kuone sasa. Ila soda ina sukari, keki ina sukari, sijaona keki ya chumvi. Juisi zina sukari, sijaona juisi ya chumvi. Kila kitu kizuri kizuri kile ambacho wanadamu wanakipenda mara nyingi kina sukari. Wewe niambie kitu ambacho wanadamu wanakipenda alafu kimetengenezwa kwa kutumia chumvi zaidi. Pipi zote zina sukari. Bigiji zote zina sukari. Biskuti zote zina sukari. Na ndio wanapenda, watoto wanazipenda, lakini chumvi. Angalia hata makopo ya chumvi ya majumbani mwetu. Meusi. Kwako wewe najua safi. Ila angalia kopo la sukari lilivyo safi. Kwa sababu haina thamani. Lakini Mungu alikuwa anakusudia, anajua kuna majira unahitaji ufanye sherehe, na sherehe bila pilau haiwezi kaenda, na pilau bila chumvi haiwezi kafanya kazi. Unahitaji chumvi ambayo huipendi wakati wote. Chumvi inaleta ladha mahali ambapo kuko critical, maeneo ambayo yako magumu yanahitaji mambo mazito, ndio chumvi inaingia pale. Unataka ukaushe kidonda, unatumia chumvi kuondoa ile maji maji yaondoke pale. Huwezi ukapaka sukari kwenye kidonda, damu inavuja bwana, haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani. Mwambie jirani yako nimeandaliwa kwa ajili ya nyakati ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni chumvi ya ulimwengu, lakini hatuko kwa ajili ya kuzungumzia chumvi, tuko kwa ajili ya kuzungumzia jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi mstari wa 9. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejea kwetu tena ili kupigana na wana wa Amnoni, wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, ni mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, Bwana atakuwa shahidi kati yetu. Hakika yetu tutafanya sawa sawa na neno hilo. Ndipo Yefta akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa, tena mkuu juu yao. Tena akasema kichwa, sio tu kichwa. Wakasema tena mkuu, sio tu mkuu, bali mkuu awe juu yao. Na Yefta akanena maneno yake yote mbele za Bwana huko Mispa. Basi Yefta akatuma wajumbe waende kwa mfalme wana wa Amoni. Akasema, je, wewe una nini na mimi? Amoni ana kisa, ana vita na taifa la Gileadi na sehemu ya Gileadi. Amoni anakuja, huyu mtu anaitwa Yefta anasema, wewe una shida na nini na mimi? Maana yake ni kwamba Yefta anatoa mtazamo wa yule adui kulipiga taifa, analielekeza mtazamo kumpiga yeye, jiwe la pembeni. Anaichukua vita ya taifa zima anaihamishia kwake. Yesu Kristo anakuja duniani, anahamisha, anachukua dhambi na uadui wa ulimwengu mzima, anasema Shetani, pigana na mimi, wacha waende zao, maana mimi ni jiwe la pembeni, nimeandaliwa. Yesu anasema mwili uliniandalia, dhabihu uliniandalia, mwili uliniandalia kwa ajili ya mateso. Anasema I was made for this. I was for this. Anasema you prepared a body for me. Maana yake uliandalia mwili kwa ajili ya jambo hili. Lazima ukubali ya kwamba mambo yanapokuja yaeleweke, yanakuandaa kwa ajili ya mission ambayo unakwenda kuitimiza. Pale ambapo wengine hawawezi kuvuka, wewe Mungu amekupa uwezo wa kuvuka mito, ushavuka mara 20. Wanapokuja sema tutavukaje, unawaambia najua kuna njia mbili. Kuna njia ya kuogelea chini ya maji, unatokezea upande wa pili, lakini kuna njia ya kuogelea ukiwa umesimama namna hii, maana una uzoefu wa kuvuka mito. Alafu unawaambia kuna njia ya kuogelea kibega kibega, unaogelea kwa kibega, unavuka maji. Wanauliza hii unafanyaje, umepata uzoefu lini? Unasema Bwana amenipitisha. Unawaambia hamna shida, msiogope, kuna njia ya kuogelea kinyume kinyume, tunavuka mto. Wanasema tunakwendaje? Unawaambia unasukumaje? Unawaambia najua, nitawafundisha. Maana yake Mungu anaruhusu upitie mambo mazito ili uwe njia kwa wengine, wanapokuja nyuma yako waseme tunakuchagua wewe, tuelekee njia, tupite, tuvuke. Sema amina. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Biblia inasema ninyi mtakuwa vichwa, sio mikia. Lakini kwenye shida kila mtu anataka awe mkia. Sasa nani awe kichwa? Wewe unataka uwe kichwa tu kwenye mshahara ndio uwe kichwa? Wewe unataka uwe kichwa ukiweka shambani umelima mahindi pale ndio uwe kichwa, uvune wenzako wasivune?
Uwe kichwa, onesha kwenye mambo mazito kichwa chako. Wewe si ni kichwa sasa? Wewe si ni kichwa? Mtakuwa vichwa sio mkia. Haya sasa, kwenye mambo mazito tanguliza kichwa chako tukione sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako lazima ujifunze kuyadadavua maandiko kama yanavyotaka. Glory to God. Lazima tujifunze neno la Mungu linavyosema. Usifikiri Mungu ni Mungu tu wa nyakati za kula ubwabwa. Mungu ni Mungu wa kutembea jangwani miaka 40 na bado anabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu wa kuvuka mto wa bahari ya Shamu na bado anabaki kuwa Mungu. Mungu ni Mungu wa nyakati za kutuma mawe ya barafu kutoka mbinguni na akabaki kuwa Mungu. Lakini Mungu ni Mungu wa wakati ambako wako Babiloni, habadiliki hata kwenye mazingira yote. Lakini wewe lazima ujue, akikwambia utakuwa kichwa, muulize Mungu, nitakuwa kichwa cha namna gani? Inawezekana inamaanisha utakuwa kichwa cha treni je? Yesu asifiwe. Mtakuwa vichwa. Maana yake anasema ya kwamba ninyi mtakuwa ni mifano. You be role models. Watu watafuatisha nyinyi, watawaiga ninyi, watawaangalia ninyi kwenye magumu, watawaangalia ninyi kwenye mambo ya dhiki, watawaangalia ninyi, na vile vile kwenye mafanikio watawaangalia ninyi. Huku mtakatifu anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwenye majaribu na changamoto anasema haya namwachia Stanford, shauri yako, niachie Stanford, alafu mimi utanikuta napiga mbuga na pogoma mbele kwa mbele, kwa sababu ninajua Bwana amesema nayaweza yote. Kwenye milima nayaweza yote, kwenye mabonde nayaweza yote, kwenye raha nayaweza yote, kwenye shida nayaweza yote, maana kwangu mimi ni Yesu, nayaweza yote wakati wote, sio wakati mchache, wakati wote. Glory to God. Glory to God. Nilikuwa naongea na kijana mmoja, nikamwambia unataka kuwa baba? Akasema naona wakati umefika. Nikamwambia are you sure? Akasema naona wakati umefika. Nikamwambia okay, angalia tu, wa baba huwa hawapimwi kwa uhandsome wa sura. Ukitafuta sura mtafute wa mama ndio amepewa sura nzuri. Sisi tunapimwa katika ustahimilivu na ukomavu, hekima za kichwani. Wakati ambapo mambo hayaeleweki ndio tunaangalia baba anaamua nini sasa. Nikamwambia usiingie kama mtoto mdogo, subiri kidogo, jipime kwanza. Are you sure utakuwa baba? Usije ukatuambia kwamba hapa mimi nakuwa baba, alafu Mungu akakupa mapacha wanne ukasema baba umenipa mapacha wanne, mimi nataka mmoja, majukumu utayaweza wapi? Wewe si ulitaka kuwa baba wewe? Vipi unakimbia majukumu tena haraka haraka? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake lazima ujue. Na Mungu anamwambia wanaume, anasema nyie ni vichwa. Sasa tatizo wanaume tunapodhani vichwa ni katika kupiga mangumi. Tunadhani kwamba vichwa, mimi ndio kichwa hapa nyumbani. Kama kichwa sawa, lete hela sasa tuone, wewe si ni kichwa? Si ndio unatangulia kwenye matumizi kichwa? Mtoto akisumbua hospitalini, wewe si ni kichwa? Nikuone bega kwa bega. Sio mtoto anauma hospitalini, mimi naenda kucheza bao. Wewe si ni kichwa? Tangulia tuone, wewe si ni kichwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako jiwe la pembeni. Nitakuwa wa kwanza, sio wa mwisho. Nitakuwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Haya sasa, simba kaibuka huyo, tukuone kuwa wa kwanza, onyesha ushujaa sasa. Ni wa kwanza kukimbia, wewe si ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We kama unakiri ya kwamba wewe ni wa kwanza, nikuone kwenye utoaji pia ni wa kwanza. Kama wewe unasema wewe ni wa kwanza, wewe ni kichwa, nikuone kwenye sadaka wewe ni wa kwanza. Kama wewe ni kichwa, nikuone kwenye kusaidia wengine wewe ni kichwa. Kama wewe ni kichwa, nikuone kwenye matatizo ya watu wewe ni kichwa. Kwenye matatizo ukibaki nyuma wewe ni mkia, wewe sio kichwa. Haiwezekani. Wewe usiwe kichwa kwenye sherehe, kwenye kula ubwabwa, lakini kwenye kuchanga wewe ni mkia. Mwambie jirani yako hatutaki double standard hapa. Bwana Yesu asifiwe. Jiwe la pembeni kazi yake kubeba mzigo. Jiwe la pembeni linastahimili. Na angalia bimu yote imepita hii juu, lakini usikie hata hii nguzo siku moja ikalalamika akasema, jamani mbona mnipaki rangi? Ipo hapa imetulia tu. Angalia imesimama imara pale. Maana ya nguzo ama jiwe la pembeni maana yake ni uwezo wa kustahimili na kubeba mizigo ya wengine pasipo kinung'unika. We ni mkia, we sio jiwe. Maana jiwe la pembeni. Kwanza mimi nikuuliza swali, wewe uliona nani analenga, analemba kule kwenye kona? Nani anapamba kwenye kona? Nani anaweka urembo kwenye kona? Urembo unaweka mbele kwenye kuta isio na hata asisapoti chochote.
Kona kule hamna urembo hata mmoja. Ndio kwanza kuna maspika yale pale yamekaa pale. Hamna anayeangalia kwenye pembe. Sikiliza nikwambie, kichwa hakiotakiwi, kichwa sio kuonekana katika sifa. Kichwa ama jiwe la pembeni ni kuonekana katika majukumu. Tunaweza tusikutambue kwamba una thamani, lakini thamani yako tutaijua siku tukiondoa lile jiwe. Ndio tutajua kwamba nyumba hii ilikuwa imeshikiliwa na hili jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, onyesha umuhimu wako. Sasa nataka tumalizie hapo. Nataka nikuoneshe mfano wa pili, nikutendee haki. Uko mbele utasoma ile vita ambayo tunaiona pale. Lakini nataka nikutendee haki unapokuwa jiwe la pembeni. Andika kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Biblia inasema Yusufu, mstari wa 5 na kuendelea pale. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu kaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi wewe? Nawe utatutawala sisi wewe? Kwa hiyo Mungu anazungumza na Yusufu, anamwambia kwa habari ya kuja kutawala ndugu zake. Anamwambia nitakuweka kuwa kiongozi kwa ajili ya wengine. Lakini angalia Mungu anachozungumza pale. Maana yake ni rahisi sana kuchekelea unapoambiwa kwamba wewe utakuja kuwa kiongozi. Ni rahisi sana kuchekelea unapoambiwa wewe urais unakungoja wewe. Hizo ndio nabii hizo. Mwambie jirani yako usichekelee unabii. Chekelea wakati unatimika, unabii unatimia ndio uchekelee sasa. Kwa hiyo Mungu anamuonesha unabii Yusufu kwamba wewe ni nguzo, ndugu zako utakuja kuwatawala. Sasa ungelikuwa wewe na mimi tungechekelea na kuanza sherehe hapo kwamba nakwenda kuwaongoza ndugu zangu. Lakini sikiliza kinachotokea. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Usije ukafurahia kwa sababu ya maono ambayo Mungu amekupa, ila furahia pale maono yatakapotimia. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaanza kutuita na kutengeneza party kwamba Bwana ameniambia hiki na hiki. Tuite kufanya party ambapo ukiona yametimia, maana tunaweza tukakushindwa njiani. Unaweza ukatuambia nimeingia katika jukumu fulani sasa ndio nimeanza na ukafanya sherehe, alafu kesho kutwa unakuja kusema kwamba nimekata tamaa, tutakucheka. Ndio maana Yesu akasema kama una uhakika wa kujenga nyumba fanya mahesabu kwanza, usije ukakomea njiani watu wakafanya nini? Wakakucheka. Kwa hivyo Mungu anamwambia Yusufu, wewe ni jiwe la pembeni, ni nguzo imara kwa ajili ya ukoo wako. Lakini anamwambia kwamba kuna mambo lazima uyapitie. Chuki ikabidi apitie chuki ya ndugu zake. Hasira ikabidi apitie hasira ya ndugu zake. Kuchekwa ilibidi apitie kuchekwa na ndugu zake. Kudharauliwa ilibidi apitie kudharauliwa na ndugu zake. Lakini tatizo ni kwamba dharau, kuchekwa, kuchukiwa na kejeli zote zilikuwa ni hatua za kumuimarisha, kwa sababu huwezi ukawa kiongozi wa nchi ambaye hujui kutukanwa. Huwezi ukawa kiongozi wa nchi ambaye hujui kuchekwa. Huwezi ukawa kiongozi wa nchi ambaye hujawahi kudharauliwa. Lazima wakati mwingine wakutukane, wakuseme. Maana yake unaposema mwanzoni unaandaliwa kwa ajili ya kusemwa zaidi. Ukitukana mwanzoni unaandaliwa kwa ajili ya kutukanwa zaidi. Maana yake chochote ambacho Mungu anakuandaa lazima ujiandae kwa ajili ya yale. Ndio maana unaona Yesu Kristo alijijua, akatemewa mate, akapigwa fimbo, mijeredi, akadharauliwa, lakini akasema najua ninachokiendea. Mimi ni nguzo ya pembeni, lazima nipitie haya kwa ajili ya wengine, kwa sababu kuna ambao wameshindwa kuyapitia haya. Yesu, Mungu aliangalia hakuna mwanadamu anayeweza kupitia aliyopitia Yesu. Akajua ya kwamba Yesu peke yake anaweza kupitia, anaweza kutemewa mate, anaweza kutukanwa, anaweza kuuawa, anaweza kupigwa, anaweza kutengwa na ndugu zake, na akabaki na imani akashikilia. Ni Yesu peke yake. Akajua huyu ndio jiwe ninamtuma akatimize. Siku zote maishani mwako lazima ujue mianya ambayo Mungu anaruhusu ili wewe udhihirishe uwezo wako, ili Bwana ajitukuze kupitia nguvu zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaona ndugu zake wakamwambia, Biblia inasema akaota tena ndoto. Ndugu zake wakakasirika sana. Wakasema unatuotea kila siku unakwenda kuwa mkubwa, unakwenda kuwa mkubwa. Wakamuuza tena kwa hela ndogo sana, wakampeleka Misri. Misri akapitia tabu. Misri kule akakaribishwa na raha za dunia. Raha za dunia, njia ndefu, lakini majukumu na yenyewe ni marefu pia. Kwa hiyo adui anakuja anamwambia, okay, umepitia magumu sana, ni wakati wako, wewe ni kijana mzuri, ni wakati wako wa kula raha. Na ndio maana hata ukiwa mtumishi wa Mungu lazima ujifunze kusimama na Mungu ili akusaidie kudumu nyakati zote. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kusimama nyakati zote. Unaweza ukawa ni mtumishi wa Mungu, una anointing, lakini mfukoni hela hamna, na una waumini unaowaongoza ambao wana hela, lakini ukiwa umejua wewe ni nguzo, ukijijua wewe ni jiwe la pembeni, unasimama ukimwamini Jehova, hauendi kuwasumbua kuomba hela, kwa sababu unajua una Mungu unayemtumikia ambaye amekuweka kama jiwe la pembeni, kama support kwa ajili ya wengine. Ndio maana Mtume Paulo anasema sisi tunauawa kila siku, ninyi mnakula raha. Sisi tunateseka kila siku, ninyi mna enjoy. Anasema lakini sisi tunajua aliyetuita, tunasimama maana tumeitwa kwa ajili ya furaha yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inatufundisha hapo, inatuambia, inasema ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo, wakaanza kumpangia mpango, wakamtupa kule. Walipomtupa kule, akaenda akatupwa gerezani, akatupwa gerezani, akaja akawa waziri mkuu. Tunashangilia, tunasema alikuwa waziri mkuu. Oh, haleluya, utaibuka upande wa pili kama Yusufu. Oh, watakupiga, wakikupiga unaibukia Misri kama chura. Sasa tukutumbukize kwenye shimo ndio tuanze kuzungumza hayo mambo kwanza. Oh, hakika kwa jina la Yesu, kama Yusufu alivyoibuka kama waziri mkuu, nawe watakuibuka, utaibuka kama waziri mkuu ofisini kwako. Na wewe ukataliwe kwanza tukuone ndio tunasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani ukawa kiongozi unakataa majukumu mazito mazito. Haiwezekani unataka kuwa kiongozi ofisini na majukumu mazito unayakwepa. Haiwezekani. Kwa hiyo lazima upime. Na ndio maana kuna siku niliwaambia kitu kimoja kwenye ibada jioni. Nikaambia ukiona Mungu anakwambia katika wakati wako wewe utakuwa mkuu sana, tena utainuka juu sana, na wenzako watakuinamia. Watu hawakuinamii hivi, lazima kwanza wakupinge kwanza. Ukisikia hivyo wewe anza kujiandaa kwa ajili ya vita, kusemwa, kupingwa, kutukanwa, ili wakishindwa ndio waseme tuna saluti sasa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia lazima tujue kutafsiri ya mambo. Mungu hawezi kukuandalia taji. Alimwandalia Yesu taji. Angalia alichopitia Yesu sasa. Kwa hiyo Yesu akasema leo hii wewe nimekuandalia, alafu anamwambia nakupa miaka 1000 unakuja kutawala na wenzako, utaishi pale. Ibilisi anakuja anamwambia kwani uhangaika kwa msalaba? Wewe ni namia tu, angalia haya yote. Yesu akaangalia huko anaona starehe, anaona raha. Akiangalia huko anaona taji la miiba. Akiangalia ofa ya Ibilisi anaona mambo safi, kila kitu kimenyoka, tuniname tu hapa. Akiangalia upande wa pili anaona mijeledi. Akiangalia upande wa pili anaona hapa kila kitu kizuri tu, nimezungukwa, kila mtu anasema oh mfalme, oh mfalme. Akiangalia upande wa pili huku wa mpango wa Mungu anaona tu msurubishe huyo, msurubishe huyo. Akiangalia upande wa ofa ya Ibilisi anaona kila kitu, kila mtu anatengenezewa njia, wanamtandikia maua, wanampigia, wanamwagia kabisa na maua, wanamiminia. Akiangalia huku anaona wanamwagia mate. Ufalme, ufalme. Lakini akiangalia ufalme wa Mungu anajua ya kwamba nimeitiwa kuwa jiwe la pembeni. Ili uweze kuwa jiwe la pembeni, lazima ustahimili kupita na kufanya maamuzi ya starehe ama maamuzi magumu ukijua yanampendeza Mungu. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hatutakubali, sisi sio wale wa double minded, hatusitisiti. Maana Mungu hapendezwi na watu wanaositasita, wanafanya maamuzi magumu. Ndio maana imani yako ionyeshe wakati wa mambo magumu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema wewe utasema mimi na imani, mimi na imani sana. Mimi na imani sana. Biblia inasema onesha sasa. Mimi namwamini Mungu sana. Biblia inasema acha porojo, hata shetani anajua na hata onesha. Mimi na imani kweli kweli, onesha, usituambie maneno matupu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, wacha nikupe maandiko machache tuingie kwenye maombi sasa.
Biblia inasema kwenye Zekaria sura ya 10 mstari wa 4, kwake yeye litatoka lile jiwe la pembeni, kwake yeye utatoka msumari, kwake yeye utatoka upinde wa vita, kwake yeye atatoka kila mtawala pamoja. Kila mtawala anatoka wapi? Kwake yeye. Sasa angalia watawala njia zenyewe, misumari, mawe na nini kingine, upinde, vita. Yaani anasema hivi watawala, anasema kwake yeye litatoka jiwe la pembeni, sawa. Kwake yeye litatoka msumari, sawa. Kwake yeye utatoka upinde wa vita, sawa. Kwake yeye atatoka kila mtawala pamoja naye. Maanake utaweza kutawala ukiwa unajua kutumia upinde, utaweza kutawala ukiwa unajua kutumia msumari kujenga mahekalu, utaweza kutawala ukiwa jiwe la pembeni. Maanake vyote hivyo vinatoka, na anasema na vita juu. Na ndio maana Petro anakuja anamwambia Yesu, Yesu, mimi nimeacha mama, nimeacha mke, nimeacha watoto, nimekuja kwako wewe. Yesu anamwambia okay, kama umeacha hao nakupa mara 100. Mbinguni utaingia, lakini udhia ndugu yangu huwezi kukwepa. Kwa anamwambia fanya maamuzi bwana, usilete hadithi hapa. Udhia huwezi kukwepa. Na ukisoma ile Biblia ya Kiingereza inasema and offenses ama makwazo. Anasema huwezi kukwepa. Sasa wewe uwezekani upo kwenye wokovu alafu hutaki makwazo. Wewe namna gani bwana? Yesu amesema makwazo hayana budi nini? Alafu wewe unasema makwazo makwazo tu, makwazo makwazo tu, watu wanakwaza tu, wanakwaza. Sasa ulitaka yasije na Yesu amesema lazima yaje. Anasema makwazo hayana budi kuja, wewe unasema makwazo, makwazo, kazini makwazo, nyumbani makwazo, biashara makwazo, hii dunia hii. Sikiliza nikwambie, wenzako sisi tunasema asubiri kidogo tuhubiri injili. Wewe kama unaona makwazo yamezidi, tangulia mfuate Yesu aliko. Yesu anasema makwazo hayana budi kuja, tuache majiwe, tubaki kwenye makwazo haya haya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubaki wakati wa makwazo. Ndio maana Yesu anawaambia wanafunzi wake sasa. Mwanzoni alikuwa na hata kufunga walikuwa hawafungi. Tena alikuwa anawatetea, wanakuja sema wanafunzi wako wanakula na kunywa, hawana. Anasema Anawaambia sasa Yohana, mimi Yohana Mbatizaji, mimi si bwana harusi. Kwenye harusi kuna kuwaga na kufunga na kuomba. Anasema subiri mimi niondoke, mtaona watakavyofunga wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna darasa leo inabidi nimalize haraka haraka hapa. Kwa hiyo anasema watawala anawaunganisha na fungu moja na vita. Hao ni watawala. Anawaunganisha fungu moja na misumari. Hao ni watawala, anawaweka kwenye fungu moja na upinde na mishale. Anawafunga kwenye fungu moja. Ukitaka kuwa mtawala lazima ujue kabisa kukwepa mishale mapema. Ukitaka kuwa mkuu wa idara ofisini, jifunze ndugu yangu kukwepa mishale mapema, kukwepa mawe mapema, kukwepa misumari mapema. Kama hutaki kukwepa, kataa ukuu wa idara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Biblia inasoma, niliwatajia yale maandiko yale, Biblia inasema pale kwenye yale maandiko ambayo tulisoma pale kwenye waraka wa kwanza wa Petro 2:7, hayo ni maandiko tunakusomea hapo. Basi heshima ni hii, anasema heshima hii ni kwenu. Anasema basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini. Bali kwao wasioamini, jiwe walilolikataa wale waashi limekuwa juu jiwe kuu la pembeni. Lazima likataliwe, wamelikataa ndo limekuwa jiwe kuu, si ndio? Kwa hiyo lazima ukubali kuna mazingira ambayo utapingwa, utakataliwa, lakini nasema heshima inakuja utakapokuwa jiwe la nini? La pembeni. Wakukatae sawa, wakucheke sawa, lakini wewe heshima yako itakuja watakapoona kwamba ndio jiwe la pembeni, alafu hawawezi kuliondoa. Wakiondoa nyumba imeanguka, ndio heshima yako inakuja hapo. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona wanaweza akakuchomoa pale pembeni kwenye jiwe, alafu nyumba imebaki imara, ujue wewe sio jiwe la pembeni. Ukitaka kujijua wewe ni jiwe la pembeni, wanaweza kukutoa pale ofisini, lakini ikifika kwenye kufanya maamuzi wanasema tukimtoa huyu mambo yanaharibika hapo. Hilo jiwe la pembeni. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 11 tulishaandika pale. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waashi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Luka sura ya 20 tumeandika pale mstari wa 17. Akawakazia macho akasema, maana yake nini basi neno hili lililoandikwa, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni?
Kila mtu aangukaye juu ya jiwe hilo atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga kabisa. Na waandishi na wakuu wa makuhani walitafuta kumkamata saa hiyo hiyo, wakawaogopa watu, maana walitambua ya kwamba mfano huu amewanenea wao. Bwana Yesu asifiwe. Marko 12:10. Hata andiko hili hamjalisoma? Jiwe alilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Nao wakatafuta kumkamata, wakaogopa mkutano, maana walitambua ya kwamba ule mfano amewanena wao, wakamwacha aende zao. Hii anakuonesha Yesu mfano wa Mafarisayo ambao walikuwa ni adui za Yesu, na mfano wa wanafunzi ambao walikuwa wanafaidika na Yesu Kristo. Kwa hiyo anaposema jiwe la pembeni, lazima anamaanisha kwamba lazima uwe na uwezo wa kuwakingia wengine kifua, ama wakati mwingine kuonewa kwa ajili ya wengine. Wakati huo hawa wengine wakifaidika na yale magumu unayopitia wewe, hapo ndipo una qualify kuitwa jiwe la pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu akamwambia Petro, na tunaona baadaye Petro anakuwa kweli jiwe la pembeni, anasimama kwa ajili ya wanafunzi, anaingia gerezani kwa ajili ya wanafunzi wenzake, anateswa na kufungwa minyororo kwa ajili ya wanafunzi wenzake. Na Yesu Kristo anamwambia kwamba hakika wewe utasimama kama apostol wa mitume. Kwa nini? Kwa sababu anajua ili uwe chief apostle lazima uwazidi mitume wenzako. Ili uwe mtume mkuu lazima uwazidi mitume wenzako. Hauwezi ukawazidi mitume wenzako kwa maneno matupu, lazima uoneshe uwezo. Yesu akasema unanipenda kuliko hawa, lazima uwe na upendo kuliko wengine. Akasema je, utalisha kondoo wangu? Lazima uwajali wengine, hata kama unaona wewe kwa upande wako hii lakini unatenda haki kwa sababu unajijua mimi ni jiwe la pembeni, napitia haya yote ili Bwana amesema nami najikubali, nakubalika mbele zake hata kama nimekataliwa katikati ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame kwa miguu yako.